Bwana, kuna ule msemo unaosema kwamba ukisema cha nini wengine wanasema tutakipata lini. Hii video ambayo unaitazama hapo, huo ni ukaribisho ama ni utambulisho wa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, raia kutoka Kameruni, Willy Essomba ONANA, ambaye ametambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Al Benghazi ya huko nchini Libya, akitokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa utambulisho ambao ni wa kifalme, unaweza ukasema hivyo, utambulisho wa kisasa, utambulisho ambao tumezoea kuona kwenye vilabu vikubwa, ndivyo ambavyo amefanyiwa Willy Essomba ONANA kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, tunafahamu Willy Essomba ONANA alisajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea ndani ya klabu ya Rayon Sports ya huko nchini Rwanda, na alisajiliwa akiwa MVP, lakini mambo yalikuwa sio mambo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutokufanya vizuri sana ndani ya klabu hiyo, na baadaye kelele zikawa ni nyingi sana kuhusiana na Willy Essomba ONANA. Mwisho wa siku tulishuhudia licha ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwacha mwishoni kabisa, kwa sababu tunafahamu kwamba Willy Essomba ONANA aliambatana na timu, alikuta timu huko nchini Misri wakati timu inakwenda pre-season, na baadaye akajiunga na timu hiyo, lakini baadaye kwenye tamasha la Simba Day tukaona utofauti, jina la Willy Essomba ONANA halikuwepo kabisa kwenye ule utambulisho wa wachezaji kwenye tamasha la Simba Day. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwamba Willy Essomba ONANA yuko wapi? Willy Essomba ONANA ameachwa ama hajaachwa? Maswali yakawa ni mengi sana, lakini kwa sasa tunaweza tukasema kwamba tayari yale maswali ambayo mashabiki wapenda soka walikuwa wakijiuliza yu wapi Willy Essomba ONANA? Bwana, Willy Essomba ONANA ni mchezaji rasmi wa klabu ya Al Benghazi ya huko nchini Libya ambako ameelekea huko. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, na huu ndio utambulisho wa Willy Essomba ONANA ambaye ametambulishwa. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha ni uwezo wa Willy Essomba ONANA. Unaweza ukatazama namna ambavyo ameonyesha uwezo wa kuchezea mpira, namna ambavyo anaweza akakaa na mpira, yani bonge la mchezaji. Lakini alipokuwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hivi vitu sijui vilikuwa wapi, si kwa nini alishindwa kuvionyesha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anyway, tusubiri tuone nini ambacho pengine anakwenda kukionyesha ndani ya klabu hiyo ya Al Benghazi ya huko nchini Libya baada ya kutambulishwa kama mchezaji mpya akitokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, ukiachana na Willy Essomba ONANA, mchezaji mwingine ambaye pia ameshawahi kupita ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na amejiunga na klabu ya Al Benghazi ni Shiboub. Bwana, tunafahamu huyu Msudani aliwahi kukipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini naye pia amejiunga ndani ya klabu ya Al Benghazi. Tunafahamu ametokea ndani ya klabu ya APR ya nchini Rwanda, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameungana na Willy Essomba ONANA ndani ya klabu ya Al Benghazi huko nchini Libya. Bwana, unaweza ukasema Willy Essomba ONANA yeye pia anaungana pia na Fred Kouablan ambaye yeye pia ametimkia huko Uarabuni. Willy Essomba ONANA yuko Uarabuni huko nchini Libya, lakini Fred Kouablan yeye ametimkia huko Algeria ambako amejiunga na klabu ya USM Alger ya huko. Kwa hiyo taarifa iko hivyo. Kwa maana hiyo unaweza ukasema kwamba wachezaji wa kimataifa wawili Willy Essomba ONANA pamoja na Fred Kouablan tayari hawako ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeona Fred akipisha nafasi ya mchezaji Christian Leonel Ateba ambaye amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuchukua nafasi ya Fred Kouablan ambaye ametimkia huko Algeria ndani ya klabu ya USM Alger, lakini pia Christian Leonel Ateba akitokea ndani ya klabu ya USM Alger. Ni kwa kama wamebadilishana hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba amemtoa Fred Kouablan, Wekundu wa Msimbazi Simba wamemchukua Leonel Ateba kutoka ndani ya klabu ya USM Alger. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, lakini kubwa zaidi ni utambulisho wa Willy Essomba ONANA, moja kati ya wachezaji ambao waliteka vichwa vya habari wakati akisajiliwa kutokea ndani ya klabu ya Rayon Sports. Bana, watu tulizungumza mengi sana kuhusiana na uwezo wa Willy Essomba ONANA wakati akiwa ndani ya klabu ya Rayon Sports, lakini pia tulizungumza mengi sana na utabiri ukawa ni mkubwa sana kwa Willy Essomba ONANA kwamba angefanya makubwa kwenye ardhi ya Tanzania ama kwenye ligi ya Tanzania, lakini mambo yakawa sio mambo bwana, vitu vikaenda tofauti tofauti kabisa yani, na mashabiki wakawa wanasema kwamba bwana Willy Essomba ONANA bora ampishe ama bora apishe wachezaji wengine waje ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hatimaye unaweza ukasema maombi yamejibiwa kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba ambao pengine walitamani Willy Essomba ONANA asiendelee kuwepo ndani ya kikosi chao, na hatimaye pia Willy Essomba ONANA pia maombi yake yamejibiwa, ameondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, amesajiliwa ndani ya klabu ya Al Benghazi ya huko nchini Libya. Pengine ngoja tuone kile ambacho kilizungumzwa wakati anatoka ndani ya klabu ya Rayon Sports kuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba huenda angefanya makubwa, pengine huenda akaenda kufanya makubwa sana kwenye ligi ya Libya ndani ya klabu yake ya Al Benghazi. Pengine huenda mafanikio yake yako huko, lakini tuone, ngoja tusubiri pia tuone namna ambavyo pengine kile ambacho atakitoa ndani ya klabu ya Al Benghazi huko nchini Libya. Lakini kubwa zaidi mimi ambacho kimenikosha ni utambulisho. Unaweza ukatazama namna ambavyo Willy Essomba ONANA ametambulishwa bwana, na atavalia jezi namba 11. Tunafahamu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Willy Essomba ONANA alikuwa akivalia jezi nambari 7 ambayo kwa sasa inavaliwa na Joshua Mutale ambaye alisajiliwa ndani ya klabu ya Power Dynamos na sasa yuko ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Willy Essomba ONANA ndani ya klabu ya Al Benghazi ya nchini Libya, yeye atavaa jezi nambari 11, moja kati ya jezi ambazo ni za heshima. Yani ukiondoa jezi namba 7, jezi namba 8, jezi namba 9, jezi namba 10, jezi nyingine ambayo pengine huwa inapewa thamani kubwa, huwa inapewa heshima kubwa ni jezi nambari 11, miongoni mwa jezi ambazo huwa zinaashiria kitu fulani kwamba pengine ni mchezaji ambaye anajua zaidi. Kwa hiyo Willy Essomba ONANA atavalia jezi nambari 11 kama ambavyo unaweza ukatazama hapo, moja kati ya jezi ambayo pia huwa zinaimbwa sana. Yani ukimwona mtu amevaa jezi nambari 11 uwanjani, unaweza utakuwa unajiuliza maswali mengi kwamba ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye anajua kupiga chenga, ni mchezaji ambaye anajua kufunga, ni mchezaji ambaye ukienda kwa kukurupuka unaweza ukaaibika. Ndio jezi ambayo amepewa Willy Essomba ONANA. Ngoja tuone kama atakwenda kuitendea haki hiyo jezi namba 11 ambayo ataivaa akiwa ndani ya klabu ya Al Benghazi huko nchini Libya. Kwa taarifa iko hivyo kuhusiana na Willy Essomba ONANA baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwacha, hatimaye Willy Essomba ONANA anatimkia ndani ya klabu ya Al Benghazi ya huko nchini Libya na anaungana na El Shbob ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba misimu kadhaa iliyopita na akitokea ndani ya klabu ya APR ya nchini Rwanda ama APR kutoka Rwanda, naye pia akijiunga ndani ya klabu ya Al Benghazi ya huko nchini Libya. Kwa taarifa iko hivyo, Willy Essomba ONANA mzee wa kubadilisha staili ya nywele, moja kati ya wachezaji ambao kikweli unaweza ukasema wakati anatoa bongo ama anatoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bana, yeye ni mzee wa kubadilisha staili ya nywele. Kwa ngoja tuone kile ambacho
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.